What our school prefects go through.
Shh. Ni kama huku kuna mbuzi. Umekuwa Masai, kama umekuwa Masai uende ukalinde mang'ombe huko. Sitashinda nikiambia watu wazima wanyamaze. By the way, kwanza wewe unanikasirisha. Ebu funga hiyo nywele yako kwanza. Excuse me, Madam Stylist. Natumia macho kuona na masikio kusikiza. Kuna mahali umeona nywele hapo? Da. Na nywele venye inakaa ya mwenda wazimu na uko kwa class. Funga hiyo nywele. Wewe na wewe mbona umevaa hiyo kofia na uko class? Hebu toa. Najua hupendi watu wameiva kukuliko kwa hii class. Inakuanga ni wewe ukue tu kusema hii shule yote. Okay, juu sitaki maneno mingi. Igwe. Umefurahia? Mnakuja shule mkikaa wakulima na wenda wazimu. Alafu nimechoka kushinda nikiwaambia mnyamaze. Kila saa nawaambia mnyamaze. Kwani nyinyi watoto? Oh, exactly. That is the point. Kumbe hata unajua sisi watoto. Na basi mbona unasumbuana na sisi? We are grown ups. Tuache tufanye vitu tunataka. Mbona unajiforce by the way? Wachana na sisi, sisi watoto. Hata umekubali wewe mwenyewe. Umeona hata sisi si watoto by the way. Mbona ujistress? Mbona unajipea ulcers? Mkiendelea hivi, hebu kwanza saa hii nilikuwa nimeambiwa ikimaliza 30 minutes nipeleke list ya noisemakers. Yeah, ulikuwa umeambiwa upeleke list. Na unangoja nini kama msingekuwa unavunjika miguu kwa varanda ukikimbia kwa ofisi upeleke noisemakers? Kwani hujui kazi yako? Unataka tukumbushe kazi yako? Hadi unatuambia ndio tukuhurumie. Cheki huyu. Fresh, hebu nyamaza, siongei na wewe, hebu nyamaza. Huwezi niambia ninyamaze. Mdomo yangu ni ya kufanya vitu tatu. Kama siongei, nalia. Kama silii, nakula. Na si rahisi nilie. So mara mingi hiyo time ya kulia naitumianga kuyawn. Usiwahi niambia ninyamaze by the way. Ni kama unanidharau na kudharau sheria zangu tatu. Nimesema unyamaze. Siwezi. Okay, nisha kuandika noisemakers basi hata haina haja kusumbuana na wewe. Nimesha kuandika noisemakers. Ndio hii jina yako. Kwanza wewe ndio ulikuwa wa kwanza nimeshinda nikikwambia unyamaze kutoka asubuhi na haunyamazi. Hata wewe unaona haunipei sababu ya kunyamaza. Ushaniandika. Nini ingine unataka? Si ushaniandika? Na kama ushaniandika si niongee tu juu hata mwisho mwisho tu lazima nitachapwa juu ya kuongea. Na hausikii na usikiangi, hebu nyamaza. Ushaniandika sasa mbona uniambie ninyamaze? Si uache tu niongee nilipishe hiyo ushaniandika. Sasa mbona nanyamaza? Nikinyamaza itafaidisha nini? Hata nikinyamaza na ushaniandika kuna haja gani? Acha tu niongee. Eh? Ujue nitakupelekea prinsi. Nilikuwa nikupeleke kwa class teacher lakini sasa nitakupelekea prinsi ukiendelea hivyo na madharau yako. Madam, fanya hivi, kwa prinsi ni karibu. Nipeleke tu kwa chief. Wazazi wenyu wanawalipia school fees, mnakuja kukusumbua badala msome. Vile wewe unalipiwa school fees, unakuja kujaza huku dustbin za shule na makaratasi ya noisemakers. The same way sisi tunalipiwa school fees tunakuja kupiga kelele. Hatuna tofauti by the way. Nahurumia hadi wazazi wenyu sana. Sijui kwanza wewe, sijui mbona mamako kulipia school fees. Kazi yako ni kuja kupiga huku kelele. Mbona unajihusisha na vitu zenye hazikuhusu? Sasa mimi wazazi wangu wakinilipia school fees, mbona wewe ikusumbue na mimi nisumbue? Ni wazazi wangu ama ni wazazi wako? Mbona unahurumia wazazi wenye mimi siwahurumii? Si ni wao wanataka kunilipia school fees. Kwani mimi nawalazimisha kuwalipia school fees? Si ni kupenda kwao? Na ni right yangu. Na ni lazima nilipiwe. Mbona inakuuma na ikuhusu? Unajuaje kama kupiga kelele ndio talent yangu ama unajuaje kama nataka kuwa mtangazaji? Usifanye vitu zenye zilikuleta huku. Na Kama ni hiyo kuandika noisemakers uendelee kuandika. Unakuwa mwanahabari mgani? Kuna mwanahabari mwenye ajui, wanahabari wote nani alikuambia ni wapigaji kelele? Hao ni watu wamesoma na hawakuangi wakipiga kelele, hiyo ndo kazi yao. Unapiga tu kelele bure. Hebu nyamaza. Napo kwa kunyamaza hatutashirikiana. Itabidi umeniandika tena na tena. Hadi hiyo kitabu uandike hapo majina yangu. Ukitaka kuandika hadi times 10, endelea kuandika. Ama ukitaka kuandika jina yangu ujaze hiyo karatasi yote, nimeshakupea ruhusa. Wewe andika tu ukijuanga mimi sinyamazi. Okay, nimesha kuandika noisemakers. Na nakwambia unyamaze na hunyamazi. Manake ni jina yangu. Andika hata ukiandika mara 10 ni jina yangu. Rudia hapo na kitabu ikijaa uniambie nikupe ingine, niko na yangu ya revision. Niambie nikupe. Unataka nikuandike tena? Niandike tena mara ya pili. Madam Writer, hiyo kitabu ulipewa ya kuandika noisemakers, si ndio? Na mimi ni noisemaker, si ndio? Sasa mbona hata kalamu uko nayo? Mbona unaogopa kuharibu resources zenye si wewe unagharamikia? Andika. Juu nadhani hii kitabu nilipewa ya kuandika majina za watu hapa, majina zenye hazisaidii. Ni ushinde tu nikiandika. Obvious hiyo kitabu si ni ya kuandika noisemakers. Kwani kuna kazi ingine ulipewa huku wacha hiyo ya kuandika wapigaji kelele? Ama unataka kuitumia kuenda ngalu? Sitaki kubishana na wewe. Na kwani mimi ndo nakaa nataka kubishana na wewe? Si wewe ndo unashinda ukiniingililia? Mbona usiniache nifanye kazi yenye imenileta hapa? What if mimi nimekuja huku tu kuongea? Nilipiwa school fees niongee nirudi home. Si unaona nishakuandika? Unataka nikuandike tena? Ujue sasa nikuandika sikuandika. Cheki kidem. Yaani ni jina yangu umeandika hapo na kalamu ya red. Jina yangu mimi umeandika na biro ya red. Unitakii mazuri, ndio maana unashinda hapo ukiniambia ninyamaze, si ndio? Sasa itabidi ufanye hivi, umeandika mizimu za kwetu na wakufi wa kwetu wa kitambo. Hiyo ni laana kwetu. Mtu hakutakii mazuri na mtu anataka kukua mapema ndo anakuandikanga. Sasa itabidi hiyo karatasi yako yenye umeshaniandika noisemakers urarue na unipe nitupe, alafu kutoka saa hii na nyamaza, alafu sasa utaanza kuandika list ingine na biro ya black ama blue. Kwetu sisi hatuandikangi majina na biro za red. Na kuhurumia na nahurumia wazazi wako. Huruma ni estate na ni kwetu. Sawa,